Mheshimiwa Rais mstaafu, na mimi niseme tu, mimi nilikuwa kati ya wale ambao chuo kikuu kilifungwa mwaka mmoja, ilikuwa tuingie chuoni. Nikapata nafasi wakati wa kuhangaika hangaika mtaani, nikapata nafasi ya kwenda kufanya software engineering India kwa mwaka mmoja. Lakini tulipofika kule nikawa kiongozi wa Tanzania India. Na profesa anakumbuka, nikarudi likizo. Kulikuwa na wakati tunapewa outfit allowance ukienda nje ya nchi, hata wanafunzi. Nikawa mimi sijapewa, nikarudi nikakutana na profesa wizarani pale. Pokutana naye tukaongea sana, akiwa na marehemu Mzee Fatawi na marehemu Mama Sofia Mobahe, walikuwa wasaidizi wake. Nakumbuka tukawakonvinsi mje kutizama nafasi ya kuleta watu India. Mheshimiwa Waziri, wakati huo mzee wetu Mzee Mkapa akakutuma na wenzako. Utakumbuka ikatokea bahati mbaya siku moja kapata ajali ya bajaji, ukabidi ukae hospitali tena kwa zaidi ya wiki 2. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri akifuatilia ubalozini kwamba unaendeleaje. Lakini kwa mantiki hiyo hiyo ndio maana mzee wengine tunapata hisia sana. Nilipomaliza ile diploma yakatoka maelekezo wizarani, katusaidia sana huyo kutuunganisha na vyuo, apewe scholarship. Kwa wakati namaliza nikapata scholarship nikafanya BCom Economics. Kwa hiyo ujanja wangu wote umepitia mkononi kwa mzee. Mzee, karibu sana ili waweze kukusikia. Karibu sana kwa heshima na taadhima.